Tunasema kweli mtu sio nyau, usimdharau usiyemjua. Ehe, ah. Toka wiki iliyopita Anko T amekuwa akinena maneno kwamba ya naoa na mchumba wangu Mrasha, ni Mrasha anakuja kufunga ndoa huku. Unajua wazungu rangi nyeupe tuseme, maana sio kila mzungu, kila Mrasha sijui au mtu mweupe ni mzungu. Huyo ni Mrasha, ngozi nyeupe. Anko T nimewahi kumsikia, sijawahi kusikia kadeti dada wa Kiswahili, sijawahi kumsikia kadeti sijui mpenzi wake fulani, sijawahi nikasema au Anko T anajitunza. Toka amempata yule mtoto wake ambaye anamsomesha sijui mara ampeleka shule huko nje ya Tanzania. Toka nisikie huyu ndo mzazi wake, sijawahi kumsikia ana date na mwanamke yoyote. Labda alifanya makosa kudate na huyo mama mpaka labda wakapata mtoto, lakini hawakashindwa kuendelea pamoja. Lakini Anko T akajitafuta, huenda labda masuala ya sasampa, kajitafuta kajipata, kaona aka sirudiani na mzazi mwenzangu, mimi nitafute mtu wa majuu, mtu wa huko majuu. Akakutana katika pitapita zake za kufanya biashara, leo yuko China, kesho yuko Dubai, kesho mtu yuko Russia, sijui huko Paris. Akampata Mrasha, mdada wa Kirasha, mdada wa Kirasha kaelewa saga, kaelewa swaga zake, kaelewa mwanaume ananukia, mwanaume anajipenda. Anko T bila yana kata kufunga ndoa. Wale hawafungagi ndoa za kanisani, mtesi ngozi nyeupe hazifungagi ndoa kanisani. Mara nyingi sana wanakuwaga na ndoa za mikataba, kama wakina nani alikuwa na ndoa ya mkataba yule Harmonize alishakuwa na ndoa ya mkataba na nani, na Sara, akaja Chidi akawa na ndoa ya mkataba na yule mzungu wake. Sasa hivi ni zamu ya Anko T na mrashia wake. Nakwambia penzi moto moto kweli, usimkatie mtu tamaa, usimdharau usiyemjua. Sasa hivi wanaume wote kwa sababu walizani wanamuona Anko T hawamuelewi, lakini Anko T anajua anachokifanya. Katika mtu ambaye anajua anachokifanya Anko T, kama angekuwa ana skendo ambayo watu wanadhani, nadhani mngeshakuwa mmeona video, mmemuona sijui na mami baba kama wanaume wengine. Wewe wakati Noeli yule designer wa Diamond anaambiwa kwamba ni sugar, haujawahi kumuona anatembea na mami baba, unamuona mami baba akizungu nani? Ushamuona Anko T hivyo? Watesi mshamuona sijui, mshasikia labda skendo Anko T atakuwa kapangiwa sehemu fulani Masaki na mbaba fulani. Hatujawahi kusikia hizo. Nikasema huyu huenda tu ni kwa sababu ya mazingira aliyokulia ndo anamfanya akawa hivyo. Sio wote, unaweza ukamkuta yuko kwenye muonekano wa Anko T ukajua labda huyu atakuwa shughuli, amna shughuli sijui nani. Na issue yake Anko T ni kupaka lip shadow. Wanaume hawapendi anapopaka lip shadow au